Jana tulianza somo lingine ambayo ndiyo notice hii nilionayo. Tulianza somo lingine linalosema kuondoa nadhiri ulizoziweka. Bwana asifiwe. Lakini pia niliwaomba nikawabembeleza sana kwamba msubscribe kwenye chaneli yangu ya YouTube inayoitwa Maisha Bora TV. Kwa nini wapendwa ni wagumu kusubscribe channel za wachungaji? Juzi nikaongea, jana nikaongea, wamefika watano tu waliogusa. Kwani mnapata hasara gani? Ukifungua pale ukagonga tu ukasema mchungaji nimekupa zawadi, subscribe, unapata hasara gani? Jamani, si mnatuonea huruma. Na wote mna masimu makubwa, lakini tutabembeleza. Hata ya kanisa kuna watu hawaja subscribe. Ya kanisa hili hili wako hapa. Na hujui umuhimu wa kusubscribe hiyo channel. Ukisha isubscribe hiyo channel, video yoyote mtakayoweka, kila mtu atakayeitazama mnapewa percent na YouTube. Wanakulipa. Lakini ili waanze kukulipa, lazima ufikishe subscribe 1000. Mimi nina 500 na watano wa hapa wameongezeka. Haleluya. Sasa ninawaomba kanisa lote leo, nenda Maisha Bora TV, tafadhali subscribe, Mungu atakubariki. Na mwende kwenye channel ya kanisa hii muisubscribe wote. Nyinyi hapa mkisubscribe nyote mnaimaliza biashara imeisha, subscribe 1000 wamepatikana, mnaanza kupata percent. Kila video mtakayoweka ya Gilgali, mtu akiangalia wanakupapo percent na wewe. Sawa sawa. Kwa hiyo msifanye ni mchezo. Nilisema jana somo letu la msingi, msomaji wangu leo ameenda wapi? Mbona simuoni? Huko hapo. Somo letu la msingi ni Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 11. Napita pita hapo alafu niende kwenye somo langu la leo. Kwa hiyo leo ninaua ndege wawili kwa jiwe moja. Kwa mna haki nyie wenye nguo nyeupe, mna haki ya kunisikiliza leo. Haleluya. Amen. Soma twende. Unaangalia kwenye hiyo karatasi yako, unafungua, nikisema tusome unasoma. Si wewe unazo notes.
Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 11 unasema,
Mama, au kwa sababu umekaa nyuma leo.
Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake.
Hatukosi kuzijua hila za shetani. Haleluya. Kwa nini lazima tuzijue hila za shetani? Ili shetani asije akatushinda. Amen. Amen. Nilikuwa naongea leo asubuhi kule kwenye ibada ya kwanza kanisani kwetu. Nikawaambia hivi leo nikawaambia hivi kuna kitu ambacho watu hawakijui. Bwana asifiwe. Nikamwambia kitu ambacho hawakijui, shetani ni spiritual leader. Ila ni spiritual leader wa nguvu za giza, wa giza. Haleluya. Mungu naye ni spiritual leader, ila yeye ni kiongozi wa kiroho kwenye nuru. Haleluya. Lakini shetani pia ni kiongozi wa kiroho, ila tatizo lake ni kiongozi wa kiroho kwenye giza. Anaongoza watu wa gizani. Haleluya. Lakini kiongozi wa kiroho, kwani mchawi akikuroga anakuja anapanga kukukata? Anafanya ujinga ujinga wake kwenye ulimwengu wa roho unapita. Haleluya. Kama huna Mungu unaenda, si ndio? Sasa tunatakiwa tuzijue hila za shetani. Shetani amelidanganya kanisa la leo kwamba ukiacha uzinzi, ukaacha wizi, ukaacha kuua, wewe tayari ni umekamilika. Haleluya. Haya mengine yote unaweza ukayaacha. Ndio maana leo sio hapa, ni kule Igombe. Leo kuna Wakristo wanasema uongo. Ila sio hapa Gilgali, ni kule Igombe. Kwa sababu hilo hawaoni kwamba lina shida. Leo kuna Wakristo wanachukiana makanisani, hawasalimiani, wanapishana. Huyu anamuao, huyu anamwambia ubarikiwe. Kwa sababu ana neno naye, ana neno. Halo? Hayo hawaoni kama ni nini? Anakuja kujipima kwa kunena kwa lugha hapa.
Nikinena kwa lugha najua ile sio dhambi. Kwani mimi nikifanya hivi sasa hivi nimenena kwa lugha. Si umekariri tu. Shetani asije akatujaribu. Wana wa Mungu, niliwaambia mimi sihubiri mafundisho ya upako. Mimi nahubiri mafundisho yanayozuia upako ulionao kuvuja. Mimi nimekuja kukwambia kinachohatarisha upako, siji kukwambia uwe na upako. Upako unao toka ulipookoka, toka ulipomjua Kristo ulipewa anointing ya tofauti ambayo ndio inakutofautisha na dunia, inayokufanya usiishi maisha ya ulevi. Ni upako huo. Lakini je, unatembea sawasawa na neema ya Mungu? Unafanya kama Mungu anavyotaka? Sasa hatutaki kuacha kuzijua ila za yule muovu. Msomaji wangu, twende. Mungu havumilii wapumbavu. Sasa mtasema nimewatukana, hamchelewi kuandamana wa Tanzania. Kasema sisi wapumbavu. Mimi nimesema au Mungu wenu? Ila wewe unauliza, mimi ndio nimesema au Mungu wenu? Mungu wenu ndio kaandika hapa kwamba hawi radhi na nini? Ukitoa nadhiri usiiondoe, Mungu anakuweka kwenye grupu la watu gani? Sio wajinga. Tofauti ya mjinga na mpumbavu ni kubwa mno. Mjinga akielimishwa anaacha. Halo? Mjinga ukimuelimisha anafanya nini? Mpumbavu, Biblia inasema hata ukimtwanga kwenye kii, ukitoa ule unga ni upumbavu. Ni Biblia, sio mimi. Kwa nini? Mpumbavu anajua. Mpumbavu anajua, ila analolijua silo analolifanya. Mpumbavu anajua kuiba ni dhambi, anajua uzinzi ni dhambi, anajua ulevi ni dhambi, anajua kutoa nadhiri asiondoe ni dhambi. Mjinga hajui. Nipungie mkono kama unaniona. Gongea rafiki yako, mwambie ubarikiwe, aliye karibu na wewe. Haleluya. Biblia inasema ukitoa nadhiri, tuna ujenzi, tunahitaji vigae, mimi nitaununua 10, mimi nitanunua 50, alafu hivyo vigae usivinunue kwamba vimetosha kanisani, vimetosha. Mungu anakuweka kwenye grupu la wapumbavu. Twende msikizaji wangu, msomaji wangu.
Zaburi 53 mstari wa kwanza unasema,
Zaburi ya ngapi?
53 mstari wa kwanza unasema hivi: kwamba wamesema moyoni hakuna Mungu, wametenda uovu kwa ufisadi na
Mpumbavu amesema moyoni mwake hamna nani? Kanisa lote, mpumbavu amesema moyoni mwake hamna nani? Ukiweka nadhiri usiondoe, Mungu anakuitaje? Maana yake wewe unasemaje? Jipigie makofi kama ni wewe. Biblia inasema hivi, sikiliza. Tunarudi hapo hapo, Mhubiri 5:4, tunarudi. Nitakurudisha tu hata utake. Mimi si ndo nina usukani. Mhubiri anasema hivi, ukiweka nadhiri usiiondoe. Ukiweka nadhiri usikawie kuiondoa, kwa sababu Mungu havumilii wapumbavu, hawi radhi na wapumbavu. Zaburi ya 53 mstari wa kwanza inasema, mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna nani? Kwa hiyo wewe uliyeweka nadhiri humu kanisani hujaiondoa, kwa mujibu wa Mhubiri 5:4 unaitwa nani? Na kama unaitwa mpumbavu, Zaburi ya 53 mstari wa kwanza inasemaje? Kwa hiyo wewe kutokuondoa nadhiri yako, umetangaza kwa vitendo, hautambui kama kuna Mungu. Muulize jirani yako, ni wewe. Hivi mnanielewa? Yaani wewe kama uliweka nadhiri hujaondoa, umetangaza hakuna Mungu. Nimekuja kukuambia mafundisho ambayo ni nadra kuyapata YouTube.
Mafundisho hawezi kuyapata Facebook, kwa sababu watu wanataka waseme maneno laini watu waje. Waseme maneno laini watu. Mimi sisemi maneno laini. Mimi hata kanisani nawaambiaga, ukiona nimekushinda nenda. Nawaambia ukiona nimekushinda wewe fanya nini? Alafu baada ya miaka 5 urudi tupige picha. Tuone nani yuko vizuri, mimi niliyebaki au wewe uliyeenda. Ukijichomoa ndani ya kanisa wewe nenda. Kwani simba anafanyaje? Simba hawezi kupigana na nyati watatu wanne. Simba akiona nyati wako kama 100 hapa, wako powerful, si wako nyati, analala chini. Akilala anaunguruma. Nyati wanakimbia. Wakikimbia, anayetoka kwenye kundi, yule atakayeenda peke yake, huyo ndo simba yuko naye. Shetani anakuja hapa, analeta makwazo, analeta majaribu, anaunguruma. Wewe unakasirika, unatoka ndani ya kundi. Shetani anakula sahani moja na wewe. Hawa waliobaki pamoja wataombeana, wataomba msamaha. Haleluya. Watamtafuta Bwana. Wewe uliyechomoka, wewe ndo chakula cha shetani. Kwa hiyo tunakwambia nenda, baada ya miaka 5 rudi tupige picha. Mwambie jirani yako usijaribu kuchomoka kwenye kundi. Unafikiri wewe umekuja hapa bahati mbaya? Hebu kule ulikotoka umepita makanisa mangapi? Mseme kweli, umepita makanisa mangapi? Ulishtukiaje huko hapa? Aizi uliletwa na mtu ama ulimsikia kwenye redio mchungaji, ama Roho Mtakatifu anajua alivyokufikisha hapa? Kwa sababu wewe anayefaa kukuchunga ni Eliabu Sentozi. Jaribu kwenda kutafuta wengine wachungaji, utaona. Ukae tena na kiti kikuzoee, ukikaa kinakuandika namba, leo siku ya 520. Usijaribu kujitoa kwenye kundi, utakufa. Utakufa peke yako, huyawezi. Na usijaribu kutoa ahadi na usiitimize, na lazima ahadi tutoe na tuzitoe, tuziondoe. Kuanzia Jumatatu nitaondoka hapa, nimekuombea rehema. Wote mliotoa ahadi ndani ya kanisa mjazitoa, muzitoe. Huo ndio usalama wako. Msomaji wangu, twende.
Zaburi ya 66 mstari wa 13 na 14, neno linasema, nitaingia nyumbani mwako na kafara, nitaondoa kwako nadhiri zangu ambazo midomo yangu ilizinena, kinywa changu kikazisema nilipokuwa taabuni.
Anasema nitaziondoa nadhiri zangu zote ambazo kinywa changu kilifanyaje? Sasa nawaomba muwe waaminifu. Nyie si waaminifu. Mtu akiokoka sana kuwa mwaminifu. Tena unatakiwa mwaminifu mpaka kufa. Ndio sio ndio? Ndio sio ndio? Injili yangu ni injili geuzayo roho. Sema amina. Mimi sihubiri watu wabarikiwe siku zote, nahubiri watu wabadilike. Mimi sina injili ya kubariki. Hey, sema pastor. Yeah. Mimi nahubiri injili ubarikiwe, na mimi nafurahi ukiumia. Yaani nikikuhubiri nikaona umeumia, yaani mimi nasema Bwana asante, leo nimeifanya kazi yako. Amina. Ya tu ndio mhubiri yuko mbele yako huyo. Haleluya. Haleluya. Mimi washirika wangu alishanizoea tu. Kiona bado mtu niko naye alishanizoea, kwa sababu nikija kila Jumapili kukota siku ya laini ni moja kwenye mwaka. Siku zingine ni marungu tunaenda nayo hivyo hivyo. Haleluya. Mimi niko kama Ayubu. Ayubu alikuwa akilala akiamka anasema yamkini wanangu wametenda dhambi. Haleluya. Na mimi nikilala nikiamka, mimi siwaamini, nitawaamini kwenye mlango wa mbinguni. Hapa duniani, hapa siwaamini. Nikiingia kanisani na wagonga tu, moyoni mwangu nasema yamkini wametenda dhambi. Piga mpaka lini? Tukifika mbinguni ndio tutapeana mikono. Hai hai, umekuja na wewe, safi. Hapo tunafurahi, lakini hapa tunalimana tu.
Mpaka tuone mwisho. Haleluya. Tuone mwisho. Biblia inasema nitaziondoa nadhiri zangu ambazo mdomo wangu ulifanya nini? Ulizinena. Kuna nadhiri ambazo mdomo wako umezinena, sharti uziondoe. Haleluya. Luka hiyo ya Mwanzo 28, nenda Zaburi ya 50 mstari wa 14 mpaka wa 15, twende haraka.
Amen. Biblia Takatifu inasema hivi: mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nini?
Nadhiri zako.
Nini?
Nadhiri zako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtimizie aliye juu nadhiri, nadhiri. Umtimizie aliye wapi? Piga bega la jirani yako, mwambie usichelewe. Ondoa nadhiri zako. Nilisema jana, ninaogopa sana nikisoma Kumbukumbu la Torati. Nenda pale mama, Kumbukumbu la Torati haraka. Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 21 na kuendelea. Naogopa sana.
Amen. Nasoma, utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo ni hivi itakuwa dhambi kwako.
Biblia inasemaje? Subiri kwanza. Anasema utakapoweka nadhiri kwa Bwana, mumemsikia alivyosoma? Utakapoweka nadhiri kwa Bwana uchelewe kuiondoa. Sema amina. Nimewapata wamo walioniunga mkono amina. Ukiweka nadhiri kwa Bwana, msomaji akisoma uwe makini. Biblia inasema hivi, usikawie kuiondoa. Wewe iondoe hiyo nadhiri. Usipoiondoa, Biblia inasemaje? Hiyo itakuwa nini?
Dhambi kwako.
Itakuwa dhambi kwako. Na wauliza swali, wenye dhambi wanaenda mbinguni? Mungu amesema kutokuondoa nadhiri ni dhambi. Wewe kama una nadhiri humu kanisani umeiweka miaka nenda mbinguni unaenda? Kuimba kwako ni bure, kuomba kwako ni bure, kukesha kwako ni bure, kutoka nyumbani kuja hapa ni bure. Sasa ili isiwe bure, tunaanza Jumatatu. Sema amina. Tunaanza nini? Kuondoa nadhiri zetu zote tulizoziweka kwa Bwana. Nimekuja kukuambia inawezekana ukaishi maisha matakatifu, inawezekana ukawa mtu wa Mungu, inawezekana ukaenda mbinguni ukifanya maamuzi sahihi. Haya mambo ya Mungu ni kuamua. Kama vile kijana anavyokuja akakuchumbia ukaamua kuolewa, si wewe ndio unaamua, si ndio? Mimi wakati namchumbia huyu, mimi sikumchumbia. Mimi nilikuwa natuma mchungaji, nakuja na dongore na mchungaji. Ambia nenda basi baba. Nilishajeruhiwa mimi. Nilishachumbia nikakataliwa na wasichana 19. Nasema kweli kabisa. Watoto wangu wanacheka, kwani sijawahi kusema hata kanisani. 19. Mwingine aliniangalia kipindi hicho ndo nimepigika, unakujua kupigika. Mwingine aliniangalia hivi kutoka kwenye viatu mpaka akaniambia hivi, Jose kweli? Nikamwambia si ujipime. Wewe ni wa kunioa mimi kweli? Hebu jiangalie. Morogoro nikamfuata Bishop Sentozi, huyo msichana mngangalia miaka 2. Nikamfuata Morogoro huyu nikamwambia sema naye mpaka nilimuota na kwenye maono. Mpaka nini? Nikamwambia Bishop, nenda useme naye. Alafu ukimwangalia mweusi kama mimi, sura ya kiume. Lakini Bishop akaenda akaongea naye we. Alafu alipomaliza kuongea naye, mimi niko bweni la Bible School, akanifuata. Akaambia unafikiri utanibadilisha kwa kutuma watu? We nenda zako huko. Alafu sijui tungezaa watoto wanafananaje kwake yeye na mimi.
Mungu akamwenda, akaenda akaolewa na jamaa mmoja. Na nisema asipoolewa siowi. Na akaenda akaolewa, ndio nikaanza process za kuoa. Akaenda akaolewa na jamaa mmoja mwalimu. Yule mwalimu ana vyeti fake, akapigwa redundancy. Napita naenda Burundi sasa, mimi mambo yameshakuwa safi, nina mchuzi, nina hela, haleluya. Napita ninaenda, nikaweza kufika kwao, watu wanalala njaa na amezawa mapacha ni kilio, nikawapa 100,000. Mimi sina tatizo, nimeokoka, haleluya. Nikawabariki tena, sina tatizo. Ananiambia mchungaji, ni shetani tu alinizuia kuolewa na wewe. Nikamwambia hamuna, ni malaika, maana nisingeoa mwanamke mzuri kama huyu. Ni malaika alinizuia. Mimi wanawaambia hata wasichana wangu au hapa, si wako hapa wote. Nawaambiaga usije ukapima mwanaume kwa hela. Mwanaume mchaye Mungu ndiye atakayesifiwa. Hizi hela tunazo leo, kesho unaweza usiwe nazo. Ukawa huna leo, kesho ukawa nazo. Nawaambiaga si hawa hapa. Wote hawajaolewa. Na ukija kwangu ng'ombe 10. Vijana si mmewaona warembo? Nimewalea kwa viboko. Hawa kwa viboko, marungu. Sitaki mchezo, haleluya. Ukija kwangu nakuja na ng'ombe 10, sitaki hata 100. Sitaki sijui kiatu cha baba, sijui suruali, sijui mbuzi wa shanga, sitaki chochote, hata shilingi 5. Unaleta ndama 10 zinatembea. Haleluya! Haleluya! Twende, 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 twende mama, ule mstari tulioruka. Waamuzi ngapi?
11 mstari wa 30 unasema, na Yefta,
Ehe. Hebu rudia, kuna watu hawana notice hizi. Waamuzi?
Waamuzi sura ya 11 mstari wa 30 hadi 36 nasoma.
Ehe. Ehe.
Na Yefta akamwekea Bwana nadhiri akasema, kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli, ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yako kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana.
Hebu mmesikia Yefta anatoa ahadi, ameweka nadhiri kwa kinywa, Bwana naenda vitani, ukiwatia wana wa Amoni mikononi mwangu, nitakaporudi kutoka vitani, kitakachotoka cha kwanza kunilaki nitakitoa sadaka ya kuteketezwa. Sadaka ya kuteketezwa unachoma kabisa inakuwa vumbi, si ndio? Kitakachotoka cha haya, tuendelee mama, tupeleke pale.
Nami nitakisogeza ile sadaka ya kuteketezwa. Basi Yefta akavuka kuwaendea wana wa Amoni ili kupigana nao, naye Bwana akawaua mkononi mwake, akawapiga kutoka Aroeri hadi kuingilia Miniti mili 20 na mpaka Abeli-Keramimu, akawapiga kwa machinjo makuu mno. Basi hivyo wana wa Amoni walishindwa mbele ya wana wa Israeli. Kisha Yefta akafika Mispa nyumbani kwake,
Akarudi Mispa wapi?
nyumbani kwake, na tazama, binti yake akamtokea kumlaki na matani na machezo, naye alikuwa ni mwanamke pekee, hakuwa na mwingine mwana wala binti ila yeye.
Ehe. Ehe.
Ikawa alipomwona akayararua mavazi yake akasema, ole wangu mwanangu, umenitweza sana, nawe u mmoja miongoni mwa hao wanisumbuao. Kwa kuwa mimi nimemfunulia Bwana kinywa changu, nami siwezi kurejea nyuma. Binti yake akamwambia, baba yangu, wewe umemfunulia Bwana kinywa chako, basi unifanyie sawasawa na hayo yaliyotoka kinywani mwako, kwa kuwa yeye Bwana amekulipiza kisasi juu ya adui zako, hao wana wa Amoni.
Nenda pale chini alipomtoa sadaka. Aya, kaa, nitawaelezea. Mtaenda msome. Haleluya. Yefta amemwekea Mungu nini? Niseme ndo mimi njoo. Niseme ndo mimi. Hii ni picha yangu hii. Haleluya. Sema anaenda anabadilika siku hizi, anaenda anakuwa na sura ya kike. Haleluya. Sasa mimi huyu Debora huyu mimi nilimuita Debora, sijaoa.
Nawaambia nitazaa mtoto wa kwanza ni wa kike anaitwa Debora. Nilivyooa huyu nikaanza kumuita Mama Debora. Nikayumbishwa imani nikagoma. Haleluya. Nikagoma. Sasa walipoenda kujifungua kule nani usiku, mimi nimelala, huyu akaenda na dada yake, bahati mbaya ni marehemu saa hizi. Usiku akarudi dada yake akaniambia, mchungaji pole. Nikamwambia nini? Akazaliwa, amezaliwa mtoto wa kiume. Nikamwambia nirudi umuangalie. Kama atakuwa amezaliwa wa kiume, ukirudi kumwangalia utarudi, atakuwa kutoka hapa kufika atakuwa amebadilika ni wa kike. Haleluya. Jina lake ni Debora. Sasa tuseme ndo huyu. Mimi nimemwekea Mungu nini? Yefta kwake atakuwa alikuwa na ng'ombe, mbuzi, kondoo. Alimwekea nadhiri kwamba nitakaporudi kitakachonilaki cha kwanza sadaka kwa Bwana. Kawaida ya wasichana wa Kiyahudi walikuwa wanakaa ndani kama wanavyofanya Waarabu wa sheria kali. Sasa ndo nitokee mimi nikute Debora ndo huyu ananichezea na anaye huyo tu, hana wa kiume wala mtoto mwingine. Afadhali mimi nikasema FC na Beura na Gradi watabaki. Ni huyo tu anacheza anamshangilia baba. Tucheze hata kidogo. Haleluya. Alafu na mimi nimemwekea Mungu nini? Kama ni wewe ungefanyaje? Geoffrey, ni Brian. Wewe ungesemaje? Ninajua shetani unanitafuta siku nyingi. Ninajua wewe ni pepo, sitoi. Simtoi mwanangu, ni shetani unanitafuta. Nadhiri haiondolewi. Biblia inasema itakuwa dhambi kwako usipoiondoa. Yefta akasema, mwanangu, umenitweza, umenidhalilisha, nina wewe tu, lakini nimemfunulia Bwana kinywa changu, siwezi kurudi nyuma. Haleluya. Yefta alijua umuhimu wa Bwana, alijua umuhimu wa Mungu, akasema sirudi nyuma, ninatoa. Umekaa nyumbani na mume wako unafurahi. Mchungaji Sentozi lile koti aliyokuwa amevaa sijui alichoa. Takuja na mimi nimshonee kama hilo. Mungu ameandika, mchungaji akusikia, Mungu ameandika. Unatakiwa ukailete hiyo suti. Mungu kaandika. Wewe ukusikia, mimi sikusikia. Lakini kwa sababu umeongea na mume wako, umefunua kinywa, hiyo ni nadhiri umeshaiweka. Si umefunua kinywa chako? Lazima uiondoe. Mwambie jirani yako, wacheni mzaa na Mungu, ondoa nadhiri mpate kubarikiwa. Mwambie hata kama amekasirika, hata kama ni mama mkwe, hata kama ni polisi, mwambie. Mimi huwa ninawaambia we kama polisi, polisi wako kituoni, kama mwalimu, walimu wako kituoni, kama hakimu, hakimu wako mahakamani. Tukifika kanisani, bosi ni Yesu na mimi. Nikija ofisini kwako nitakuwa mpole sana. Haleluya. Nitakaa utakako nielekeza, lakini ukija hapa, aliyeaminiwa na Mungu ni mimi. Sasa ni mimi niko zamu, kwani niko zamu hapa, unanisikiliza utake usitake. Na ukisimama na kuambia kaa chini na uwezi kukataa na nyota zako. Jifunzeni kutenda yaliyo mema. Mungu hatakupa baraka kama hujaondoa nadhiri ulizoziweka. Mungu hatatengeneza mambo yako kama nadhiri zako bado ziko pale pale. Utaendelea kuporomoka siku hadi siku. Badala ya kupanda unashuka, badala ya kupanda unashuka. Unajiuliza shetani katokea wapi? Hakuna shetani hapo. Hapo wengine shetani mnamsingizia. Bwana Yesu asifiwe. Una vita na Mungu, una mapambano na Mungu, huwezi kumsingizia shetani. Ngoja niwaambie kitu, ukitenda dhambi, ukipigwa na shetani, tunakuombea kwa jina la Yesu, Yesu anakuponya. Ukipigwa na Mungu, tukuombee kwa jina la nani? Ukipigwa na Mungu tunakuombea kwa jina la nani? Maana ukipigwa na shetani tunamuita Mungu. Kuna watu tunawaombea hapa kila siku. Kuna mabinti hapa hawezi kuolewa milele.
Mpaka arudi atengue kauli zake. Ambia unaolewa nini? Mimi havimo kichwani kabisa vya kuolewa. Wala hata mimi sitaki. Mimi nataka nimtumikie Mungu. Malaika anachukua kalamu anaandika, nadhiri umeweka. Tui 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 tui. Ukifika wakati wa kuoa, kuolewa, unaanza kulia. Hakuna anayekuona. Pendeza, tengeneza nywele ziangalie Sodoma, uvaa viatu, hakuna anayekuona. Nenda kwa Manorisa, sijui Monalisa, toa chunusi usoni, fanya mpaka lini nini yale manini, weka, hakuna anayekuona. Kwa sababu malaika ameandika kwa kalamu ya chuma, ulisema vya kuolewa vimo kinywani mwangu. Umeweka nadhiri, Mungu anakupa. Biblia inasema mtu atakula na kushiba matunda ya kinywa chake. Hiyo ndiyo injili nimewaletea. Sasa twende pale somo la leo sasa. Mwambie jirani yako tunaanza hapa sasa. Nitakutubisha leo. Leo nitakutubisha. Utake kama kabisa una Roho Mtakatifu. Leo nakutubisha. Hizo noti zifungeni, zimeisha kazi. Niliwaambia somo la leo halina notes. Unashika kalamu yako, tunakwenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kuzungumza jambo ambalo limekuwa mzigo kwa kanisa, limekuwa jaribu kwa kanisa, kutoa zaka. Kwa Kiswahili rahisi, fungu la kumi. Na waapia mnisikilize, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mchungaji hajanituma. Mumesikia? Kwa jina la Baba na la Roho Mtakatifu, mchungaji hajanituma. Natoka nifike hapa hatujawahi kuongea chochote kwamba ufundishe hili ufundishe hili. Mimi ni mwalimu wa zaka siku zote, mpaka niliitwa nabii wa zaka. Mungu aliweka moyoni mwangu. Ila kuna mchungaji mmoja alinipigia simu Mwanza hapa, nasikia unafundisha sana fungu la kumi, njoo unisaidie huku kanisani. Kamwambia siji. Siji kwa sababu sitaki kuongozwa kwa tamaa zako. Mimi naongozwa na Roho wa Mungu. Haleluya. Ukinielekeza sisemi. Mama Debora unakaa hauna? Ukinielekeza sifanye nini? Ngoja nichukue cha mama, ubarikiwe. Nisaidia. Usijali, nachukua na upako. Haleluya. Ukinielekeza sifanyi nini? Sasa Mama Debora mwisho amechoka. Alikuwa kila Jumapili na ninavyo karibu 100. Kila unakwenda kuhubiri wanakupa na visahau vingine kwenye makoti, vingine kwenye nini. Kila Jumapili ananiletea. Sasa naona amechoka sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akinipa nikimaliza na viacha kanisani humo humo naenda. Sasa leo tuzungumuze vizuri, tukae pamoja, tuongee, hata kama jua litaingia tutawasha taa, umeme au unawaka. Tuzungumuze habari za ukombozi. Nimekuja kukukomboa kutoka kwenye hapo ulipojiweka. Mimi ni mjumbe wa Mungu kwa ajili ya hilo, na Mungu aliniagiza nenda ukaliponye kanisa lako. Hivi hivi naona kwa sauti. Miaka 15 ya maisha ya uchungaji sasa. Nina miaka 33 nahubiri Injili. Miaka 15 yote nimetembea katika mataifa Afrika, wapi, makanisa mengi Tanzania, ninahubiri habari ya kutoa zaka. Sasa hivi najitahidi nafundishapo na mengine kidogo wasije watu wakanichoka. Haleluya. Lakini ujumbe mimi nilioubeba na niliopewa na Mungu ni kuambia watu habari ya kutoa sadaka kamili, kutoa zaka kamili. Haleluya. Kwa nini ni muhimu tutoe sadaka kamili? Kwa nini ni muhimu tutoe zaka kamili? Zingatia Waebrania 11:4. Aha, aliyefika Waebrania 1:4, Matendo 10:31. Haya, twende. Anza Waebrania 11:4, alafu inayofuata Matendo 10 mstari wa 31.
Biblia inasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki,
Simuongee jamani, kwani nyie mabubu? Alimtolea Mungu sadaka iliyo bora kuliko nani? Kuliko nani? Biblia inasemaje? Mungu akamhesabia kuwa na nini? Akamhesabia kuwa na nini? Kuliko Kaini. Kwa nini? Abeli alitoa sadaka nzuri, sema amina. Abeli alitoa sadaka iliyonona. Abeli alimtolea Mungu kitu kinachopendeza, Mungu akamhesabia kuwa ana haki. Simunisikilize basi. Kanisani kuna sadaka za aina ngapi? Nafurahi kama huyu aliyekaa karibu na mume wake. Hebu mwangalie jirani yako usoni. Mwangalie tu, mwangalie. Muulize unatoa sadaka gani? Ya Abeli ama ya Kaini? Sadaka ni hizi. Sadaka ya ovyo ovyo ya Kaini, sadaka iliyonona ya Abeli. Wewe unatoa sadaka gani? Biblia inasema alaaniwe mtu amtoleaye Mungu kitu dhaifu, hali ndani yake anacho kilicho bora. Unamtolea Mungu shilingi 500, 1000, mfukoni una 20,000. Umepigwa wewe, umepigwa. Chapa hiyo Matendo 10:31.
Biblia inasema, akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu.
Sikiliza, malaika anamwambia Kornelio, mwambie jirani yako huyo ni malaika. Sio mtu. Ni nani? Malaika anamwambia Kornelio, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa. Bebe Masukuma, Mwigwa, kuomba kwako kumefanyaje? Hivi niwaulize swali, mtu akisikia sauti yako lazima ifuatilie? Sio lazima, ataifuatilia kama ina umuhimu kwake, si ndio? Maneno yako sio lazima Mungu ayape majibu, atajibu kama yana umuhimu kwake. Someni hicho kitabu Maombi Yanayojibiwa. Atajibu kama kuna sababu. Lakini Biblia inasema ukiomba Mungu anasikia. Ukitoa sadaka nzuri inakumbukwa daima mbele za Bwana. Lipi lina nguvu? Mseme wenyewe. Happy ya tu Godfrey Mkembe. Lipi lina nguvu? Mseme tu, tusiwe wanafiki, tuwe wa kweli. Ukitoa sadaka inakuwa ukumbusho mbele za macho ya nani? Ukiomba Mungu anasikia. Wasomi mnisaidie. Mchungaji wenu ana digrii mbili. Hata za theology kama zangu, yeye anazo za dunia kabisa, za kianaume unazipigania mpaka kufa. Anaweza akatusaidia. Hela yako ina mambo mangapi? Matatu. Cha kwanza, una familia mbili. Wewe hapo ulipokaa mwanaume mwanamke, una familia ngapi? Tatu. Una familia ngapi? Namba moja, una familia ya wazazi wako waliokuzaa. Wawe walevi, wawe nini, ni wazazi wako, lazima wahudumie ili upate heri na miaka mingi duniani. Siniambie mimi baba yangu anakunywa pombe, mimi sijui. Mungu akutoa akuweka tofauti, anasema muheshimu baba na mama yako upate heri na miaka mingi duniani. Na hii ni ahadi ya kuishi miaka mingi. Mama yako alivyo ni mama yako, awe mchawi sijui awe nini, matendo yake usifuate, ila mtengeneze. Haleluya. Matendo yake usifuate ya uchawi ya ulevi, ila maisha yake uyajali. Sio unalala kwenye nyumba ina umeme, unalala kwenye vitanda vinanesa, mama yako anakalalia kamkeka, utakufa haraka, hata tukuombee mpaka kesho. Nimewauzi. Lazima umkumbuke mzazi wako na uende kumtembelea.
Uende kumsalimia. Mzazi, unataka kuishi maisha mengi, sala zako zipate kibali mbele za Bwana. Hakikisha anakula kazi ya mikono yako, anafurahi. Familia yako ya pili ni mke wako na watoto. Mke wako na watoto ni familia yako. Hiyo ndo wewe, yani wewe ndo yeye, ndo wao. Wale vizuri, wavae vizuri, watoto wasome. Familia yako ya tatu ni nyumba ya mchungaji. Hiyo ni familia yako. Ni aibu na fedheha mke wa mchungaji anaenda kununua mchele dukani kilo moja. Mumekaa hapa, tunatakiwa tufunge milango tuwacharaze viboko nyote. Na niko serious sitani. Vijana kama hawa, hebu njoo wewe. Vijana kama hawa wako kanisani, hawa wako kanisani, unamuona suti yenyewe inaimba haleluya. Suti tu. Wazee kama hawa, ndio baba, simama baba yangu. Wazee kama hawa wako kanisani, wenye hekima na busara ya kuwashauri vijana na wamama. Mnanielewa? Mchungaji, mke wa mchungaji aende kupima lita moja ya mafuta dukani. Mnajipenda hamjipendi? Wewe. Wako hapa. Mkikaa kwenye chama cha vijana mnaongeaga nini? Mkikaa kwenye chama cha wamama mnaongeaga nini? Kipaumbele cha kwanza muongee habari ya gunia mbili za mchele kwenda kwa mchungaji. Muulize huyo hapa alienda dukani lini, aseme kupima mchele, kununua mafuta ya kula. Aseme kama anasema uongo, Mungu ananiona na watoto wako hapa wananiona. Kwenda kununua kilo moja ya sukari ni mwaka gani kama anakumbuka? Ni kamfuko kilo 25 sukari, mchele ni gunia moja na sukari ni mafuta ninanunuaga lita 20. Alafu tunahubiri Injili. Acheni ushamba. Kwa sababu nyinyi hapa hata wamama wote wakichanga 10,000 10,000, gunia mbili za mchele zinaenda kwa mchungaji. Gunia mbili zitaisha lini? Vijana wakachanga 5,000 5,000 tu, elfu vijana wote. Debe ngapi za nani, dumu ngapi za mafuta zinaenda kwa mchungaji? Mimi nawaonaga kwenye manani mengine msiwe mnayaweka bwana, acheni ujinga. Kwenye mitandao watu wamebeba kamfuko karengana hivi, sijui hivi Nazareti wanamtegemeza mchungaji, cha ujinga huo. Sijui Bethlehemu, sijui wapi, na wafuatiliaga sana mimi. Mengine mnatuaibisha bwana. Mchungaji ndo wakuletea kadumu kalita 5 ka alizeti. Anasema eti sijui ushirika wa watu wanamtegemeza mchungaji. Ngoja leo niwapige, nikimaliza nakimbia pyu. Mwana wa Adamu aenda zake. Nikimaliza Bishop atakuja waambie Jumapili muwe na amani wanangu. Amani bila matendo ni ubatili. Fanyeni mambo yanayoeleweka. Hivi ndiyo mnafikiri kuwa na mchungaji ni mchezo? Kupata mchungaji ambao utakuja Jumapili mkute kanisani, uende Jumangapi mkute. Sikiliza Biblia inasemaje. Ngoja nikupige kabla sijafika nakoenda. Kumbukumbu la Torati 12:19 inasemaje? Leo hapa tunatoka saa 10 na kunitoa madhabahuni hamuwezi. Haleluya. Aliyefika Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 19. Msikilize vizuri. Ehe.
Biblia inasema, jilinde nafsi yako, usimwache Mlawi siku zote uishivyo katika nchi yako.
Jilinde nafsi yako, usimuache Mlawi. Mlawi ndio makuhani. Haleluya.
Uishizo katika maisha yako, jilinde. Mungu anatoa onyo, jilinde. Ujihadhari, usimuache kuhani. Haleluya. Ukila uhakikishe na yeye amekula. Zamani ulikuwa ukiingia kanisani, aliyevaa vibaya ndio mke wa mchungaji, na waliochakaa ni watoto wa mchungaji. Hiyo hatuwezi kuikubali. Mungu anasema jihadhari, ujilinde. Leo nimekuletea injili iokoayo. Haleluya. Ujilinde, usimwache nani atumikaye mbele za Bwana Mungu. Paulo anawaambiaje? Sikiliza, ngoja nikuchape kidogo kabla sijaenda kwenye fungu la 10. Wagalatia 6:6 inasemaje? Wagalatia sura ya 6 mstari wa 6.
Biblia inasema mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
Ehe. Mwanafunzi afanyeje?
Amshirikishe
Mkufunzi wake kwenye mabaya yote.
mema yote.
Kwenye mabaya yote. Amen, sema amen. Biblia inasema hivi, mkufunzi amshirikishe, mwanafunzi amshirikishe mkufunzi kwenye mema. Mema. Muulize jirani yako, wewe umemshirikisha lini mchungaji mema yote? Muulize wewe, mwambie hata kama amekasirika. Viatu. Umemshirikisha mchungaji wako mema yote lini? Watakatifu, haleluya. Mwambie jirani yako, huyo anaitwa Nabii Joseph. Napatikana mama, wimbo ulio bora 1:5. Soma hapo, napatikana hapo mimi. Mimi hapo ndo napatikana hapo. Msije mkasema anakuja tu hata kwenye Biblia hayumo, nimo. Umepapata mama, wimbo ulio bora.
1:5.
Sura ya kwanza mstari wa 5. Wasomee wajue kwamba napatikana kwenye Biblia.
Ewe, mimi ni mweusi mweusi,
Lakini
lakini naona uzuri.
ninao uzuri, usiharibu.
Lakini ninao uzuri.
Shika, haleluya. Mimi napatikana kwenye Biblia. Mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri. Haleluya. Mara ya mwisho kumtembelea mchungaji una hata sangara ni lini? Maana tumeambiwa tumshirikishe mkufunzi mema. Mkufunzi wako yule pale unamuona. Mara ya mwisho umeenda kwake lini? Umepeleka hata kilo moja ya nyama? Mnatushirikisha mabaya tu, mabaya tu. Biblia inasema mtushirikishe mema kwanza. Wakati unatafuta kazi unanishirikisha, tunaomba wote. Ukipata mshahara useme. Sio nyie hapa, ni kule nani Buhongwa. Kuna wapendwa, ukiona simu yako anaumwa. Labda we baba mchungaji sio. Mimi kuna watu nikiona simu yake najua anaumwa. Kwa sababu akiwa mzima hawezi kunisalimia. Ukiona simu yake unajua na tatizo, kuna kitu kimeumana huko. Baba, yani baba, hata leo nimepigiwa simu asubuhi. Baba mchungaji, nikasema naam, nini kimeumana? Kweli, maana ilikuwa saa ngapi? Ilikuwa saa 12 na dakika 5. Sio rahisi kuona simu ya mpendwa saa 12. Nilivyoiona tu nikajua kimeumana. Ngamuuliza kuna nini? Yaani mchungaji, mvua iliyonyesha jana imepita mahali fulani ikaporomosha kisima, mwanangu amekanyaga mguu wote ukaza, ni Mungu tu kama. Hebu piga maombi baba, piga maombi baba. Bali sisi wachungaji tuna shida, mtulaze njaa, msitulaze njaa, tunapiga maombi na masaka. Hivi niwaulize, nilikuwa nawaambia kanisani asubuhi leo kwenye ibada, Nimehubiri nikasema hivi kwenye ibada, wewe ulikuwepo. Nilikuwa nawaambia hivi, watoto wangu ndio hawakuwepo. Hawa huyu alikuwepo. Nikawaambia hivi, nikaambia ukitoa fungu la 10 usinilazimishe kukuombea. Ukitoa sadaka usinilazimishe kukuombea. Hayo umeyafanya kwa Mungu wako, ni mkataba wako na Mungu wako. Mungu wako atakulipa. Ukitaka mimi nikuombee, niletee cha kwangu mkononi kama kuhani. Mchungaji, hii utakunywa soda, ni hesabu 50,000 cha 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 cha, ninaweka mfukoni. Hapo unanifanya niende nilale nikuombee ya ziada. Ninaposema Mungu wabariki watu wako, na wewe jina lako nilifanye liwe special. Munabisha, munabisha. Niambie Yesu alimwambiaje Magdalena? Magdalena ameleta kiriba cha mafuta, si ndio? Akammwagia Yesu kwenye miguu, ndio sio? Yesu anasema hivi, popote itakapohubiriwa injili ya ufalme, tendo alilolifanya mtu huyu likumbukwe. Kwani Yesu hana watu waliowahi kumpa hela? Hana watu waliowahi kumhudumia, kutoa sadaka na nini? Siku ile hekaluni ya kuona watu wanatoa sadaka, alisema wakumbukwe. Wewe unataka mchungaji akufanyie maombi special, mguse kwa kitu. Aliyenishonea hii nguo, nikimuone nikiivaa na mkumbuka, hahitaji kuniambia niombee. Nikimvaa, nikihubiri watu mnabarikiwa, nimependeza. Nikimshika na uiombea anabarikiwa. Nyie kalieni tu utoto utoto hapo. Unajua Wakristo wengine ni matoto tu. Ana ndevu na mvi ni mtoto tu. Mkristo ambaye hawezi kuwaza nipeleke kitu watu kwa mchungaji. Tumeomba wote unatafuta kazi. Tumeomba wote kwenye biashara yako. Haufikirii hata upeleke kiatu kwa mchungaji. Wewe ni mtoto tu, tena kama yule wa kwako. Wengine wanauliza mchungaji, huyu mtu umemtoa wapi? Niko karibu karibu tu hapa around tu. Tunaweza tukakutana mitaani tu, tusalimiane hai. Haleluya. Lazima ifike kipindi tuuseme ukweli, tuufunue ukweli. Na leo kabla sijaondoka hapa, angalau mnichangie tununue suti 5 za mchungaji kabla sijaondoka hapa. Wangapi wanasema ndiyo? Pigia Yesu makofi. Nilikuwa Arusha kule kwa mchungaji Mkani, nikasema nataka suti, tena sitaki ya 300,000, 400,000, 450,000 ndio ninazozitaka, na watu wamefanya, na Mungu atawabariki. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza, Yesu mwenyewe alikuwa anataka pesa za watu. Itakuwa mimi, mtasema unayatoa wapi hayo? Luka 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nayatoa wapi hayo? Mimi na evidence. Mimi naongea kwa ushahidi. Luka 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka katika miji na vijiji akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene, aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Mbona hapo ukifika unapita haraka haraka? Hapo kwenye waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao umepita haraka haraka. Huku kwengine umesoma polepole. Hebu rudia, waliokuwa wakifanyaje?
Na
Okay.
ikawa baada ya hayo alikuwa
Nataka hapo. Soma mstari wa 3.
na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetoka na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Walikuwa wanamhudumia nani?
Yesu kwa mali zao.
Kwa nini? Mwambie jirani yako, mali zako zimhudumie mchungaji. Amekujibuje? Amesema ashindwe. Wengine wanasema acha kaseme tu kaondoke. Sasa mimi ni mjumbe wa Mungu wa kwako. Haleluya. Biblia inasema hivi, na wanawake kadha wa kadha, wanawake Na waangalia wanawake hapa. Haleluya. Biblia inasema waliokuwa Elisha. Wewe hamna bwana, usiniangalie. Haleluya. Waliokuwa ninakuombea ubarikiwe ili na mimi nile, mimi ndo ofisi yangu hii. Mungu amenituma. Hivi nani hapa akimkuta unapita pale nani Isenga, sijui Isenga, ukamkuta mchungaji Sentozi anachoma mahindi, mke wake yuko hapa anachemsha chai, wanauzia kikombe huko anachoma mahindi mchungaji. Nani hapa atasema Bwana leo ametenda? Kwanza utajidai, hata mtu akikwambia mchungaji wako yuko pale, hamna, sio mimi nishahama zamani pale. Mimi pale nishaondoka. Ni aibu kwako. Mseme ukweli Geoffrey. Ukanikuta natembeza dagaa, huwezi kunisogelea, huwezi kuambia mchungaji wangu huyu. Ili ukinikuta nimekaa kwenye Prado na drive, unaweza sema mchungaji wetu yule, haleluya, mchungaji wetu. Sasa mimi sina pa kutoa. Mimi kazi yangu ni kuwahubiria habari njema, kuwapandia mbegu ya mafanikio. Mkienda mkifanikiwa, mrudi kushukuru. Haleluya. Hivi toka nianze kuongea kuna mtu vimemwingia akilini? Asante Yesu. Mahubiri ya kwenye TV. Hapa kila mtu ana mchungaji kwenye TV, kwenye YouTube, kwenye nini. Kuna mtu alikuja kuniuliza, tena ni mzee wa kanisa, eti mchungaji, ni halali kutoa fungu la kumi? Ni halali? Na alikuwa anatoa fungu la kumi. Nikamwambia umepata mchungaji kwenye YouTube. Niendelea kuwasikiliza wachungaji wa kwenye YouTube. Wengine sio wachungaji, ni maagenti wa shetani. Mungu amekupa mchungaji huyo, umsikilize huyo. Biblia inasema wageni hawawasikii, kondoo hawasikii sauti ya wageni. Haleluya. Wanasikia sauti ya mchungaji wao. Mungu alikuona Sentozi na kufaa, ndio maana akakuweka hapa. Achana na wachungaji wa YouTube na kwenye mitandao. Mimi pale Kilosa nilimtoa mhubiri madhabahuni kanisa, amekuja akahubiri siku ya kwanza, akahubiri vizuri. Siku ya pili akaanza, sikiliza, akaongea mambo ya ajabu ajabu, mambo ya ajabu. Nikaenda nikamwambia samani, hebu njoo. Tulikuwa na tumaiki tule twa kuvuta tu twawai. Nikamwambia leta kwa maiki hivi, akanipa. Nikamwambia namshukuru Mungu, semi nimeishia hapa, maana nayo yaongea hayana utukufu kwa Mungu, nenda ukae. Kabaka ananiangalia. Siku mimi sikuacha uvuruge eti nije kutengeneza. Hakuna, na kuvuruga hapo hapo. Ujaribu kondoo na kuangalia wewe gharama ya kumleta mtu mmoja kwa Yesu naijua. Gharama ya mtu mmoja kumfanya asimame na Yesu akae na wewe miaka miwili mitatu. Umelipa gharama ya maombi, umelipa gharama ya kufunga, gharama ya kumshauri, gharama ya kulala unasoma neno ili upate cha kumpa. Nikuruhusu tu mvuruge wewe. Na kumalizia hapa hapa. Yaani wote wanaondoka wanajua huyu mgeni kafukuzwa. Ukisema sina hekima, sawa, hekima kwenye dhambi. Kwenye dhambi hamna hekima. Ndio maana Yesu alimwambia Petro, shetani toka mbele yangu, nenda nyuma yangu nikupige teke. Mbele ya watu wote. Alitumia hekima Yesu. Kwenye dhambi yetu ungeniita peke yangu tuongee, tuongee nini? Mbele ya watu Biblia inasema mkemee ili na wengine wajifunze. Na kurarua hapo hapo kwa papa. Asifiwe Yesu. Sasa huko kule kwenye wachungaji wenu wa kwenye Facebook wako wanaosema kwamba kutoa fungu la kumi ni laana. Wanasema kutoa fungu la kumi ni sheria. Kutoa fungu la kumi ni torati. Nataka leo tuangalie kama kutoa fungu la kumi ni sheria kweli. Sheria ilikuja na nani? Sheria ilikuja na Musa. Kabla ya Musa imepita miaka mingapi? 2000 huko nyuma. Haleluya. Ya kuongozwa na dhamira.
Watu wanaongozwa na Roho Mtakatifu kiaina. Haleluya. Mtu wa kwanza kutoa zaka au fungu la kumi anaitwa Ibrahim. Mwambie jirani yako Ibrahim. Huyu mtu ndiye tunasema ni baba wa nini? Baba wa nini? Hao walio wa imani ni wana wa nani? Sasa tuone kama baba yetu wa imani alitoa fungu la kumi ama hakutoa. Mwanzo 17. Mwanzo 14 mstari wa 17 mpaka 20. Soma. Tuangalie kama kutoa fungu la kumi ni torati ama sio torati.
Amen. Nasoma Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka Abrahamu katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote,
Abrahamu akampa nini?
fungu la kumi la vitu vyote.
Alipomuona kuhani, Abrahamu alifanya nini? Nataka tuhubiri wote. Abrahamu alifanya nini? Hamkusikia? Abrahamu akampa fungu. Hebu soma mama, wajasikia.
Nianzie mstari wa
Hapo hapo Abrahamu akampa.
Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote.
Abrahamu akampa kuhani Melkizedeki fungu la kumi la vitu. Unawaona hawa hapa? Hebu njoo bewe. Hawa. Huyu anasali kanisani kwangu kwa sababu anasoma Mwanza hapa. Huyu hapa anasoma Mwanza. Mimi watoto wangu walioko vyuoni kila wiki nawapa 50,000. Kila wiki wote. Kila mtu anapewa 50,000 ya kula huko chuoni wote. Mimi watoto wangu hakuna aliye na mkopo hata mmoja. Nalipa chakula, bweni, ada, vyote nalipa. Na kila wiki nawapa 50,000. Kila mtu nampa 50,000. Huyu hapa lazima 5,000 ailete fungu la kumi kanisani. Na hakuna wiki ambayo hajaileta. Na nimempa hela ya kutumia shuleni, anampa 50, 5,000 lazima ailete. Hivi mnanielewa? Namzoeza ili atakapokuwa akipata mshahara kutoa fungu la kumi usiwe mzigo. Huyu anasoma KCMC Moshi, namuulizaga umetoa fungu la kumi huko unakosali TAG yake, hiyo TAG yake. Wote hawa wa TAG hawa. Huyu na huyu wote wa TAG. Huyu akiwa Arusha anasali TAG. Bahati nzuri amemaliza, alikuwa anasoma Makumira chuo kikuu. Huyu anasoma kasa anasali TAG. Siku moja akaniambia sisi wachungaji wetu wasomi sana. Haleluya. Namuuliza zaka umetoa? Hivi mnanielewa? Namtumia hela ya kutumia 50,000. Namuuliza kwa wiki, zaka umetoa? Lazima nipe majibu. Sitaki taadhira. Sitaki kuleta laana kwenye nyumba yangu. Mimi hata nikishika 10,000, 1,000 nitaitunza, nitaipeleka zaka kwa Bishop Mwakarasa Dar es Salaam. Nitaipeleka. Sitaki laana kwenye familia yangu, sitaki. Ibrahim alitoa sehemu ya kumi ya vitu vyote. Wewe unatoa sehemu ya kumi ya vitu vyote. Kuku wako walipoongezeka wakafika 20, ulitoa wawili kanisani. Ngoja nitakuonyesha Mungu na kuku anawataka. Mimi ndo Mungu nampendaga Mungu.
Aisee, Mungu ni rafiki. Yaani kama kuna mtu anajua administration kwenye ulimwengu huu, Mungu anajua administration. Yaani uongozi kwa Mungu ni wa kufikia, na taratibu zake amezipanga vizuri. Uzishike uishi, uzivuruge zikuvuruge. Sikiliza, Ibrahim ndiye mtu wa kwanza. Wa pili ni nani? Yakobo. Mwanzo 28 mstari wa 20 mpaka 22.
Biblia inasema Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa
Sikiliza, katika kila utakalo,
nipa, hakika nitakutolea wewe sehemu ya
hakika nitakutolea wewe sehemu ya nani? Nani alikuwa amemhubiri Yakobo fungu la kumi? Sheria ilikuwepo. Sasa muwajibu au wachungaji wenu kwenye Facebook. Halafu mtu una akili, unaongozwaje na mchungaji wa kwenye Facebook na YouTube wakati Mungu amekupa mchungaji? Sawa sawa, kijana mmoja alinijia, mchungaji, nimepata mchumba. Nikamwambia yuko kanisa gani? Hamna, yuko kwenye, nimempata kwenye Facebook, yuko Dar es Salaam. Nikamwambia nikifumba macho, nikifumbua, usiwe mbele yangu. Si watani, nasema kweli. Mimi sitaki ujinga, sitaki mauzauza. Wasichana wote wanaimba kwaya humu kanisani, umekosa wa kumuoa? Unataka kwenda kuimba kuoa Facebook? Ila Mungu wangu mimi kanisa la leo, haki ya Mungu. Pastor, kazi tunayo. Yaani sijui tuwafanyeje Mungu wangu. Yaani wazazi, komaeni na hawa vijana. Mimi kuna mzungu amenipa nafasi. Ameniambia hao watoto wako wanaosoma mambo ya afya Ulaya wanatakiwa sana. Ni rafiki yangu. Wakimaliza diploma wote waje Uingereza Bedford. Nitawasomesha bure mpaka wamalize. Bure. Huyu na yule kule. Haleluya. Sasa namwambiaga FC ba ukienda unaileta mzungu eti. Mimi nataka mwanamke FC ba niletee amemtoa kanisani. Wapi? Na kanisa lenye msimamo. Si unaenda kunitolea msichana kwa wale wanaita British Church. Kesha anakuja na kimini kiko hapa, kesha anakuja amekata ziwa moja liko nje ili liko ndani. Usiniletee. Ukileta mchumba kwanza naangalia mchungaji yukoje. Mnanielewa? Kama mchungaji hayuko kwenye rada zangu, sikubali, nitakwambia kaolewe kwa amri yako. Tukileta mzaa sasa hivi, tukileta mzaa wachungaji kanisani, haki ya Mungu mbinguni unaingia peke yako. Kwenye utandawazi huu, Facebook zimewaface, Twitter zimewatweet, WhatsApp zimewhatsapp. Yaani hamna kitu. Mtu anakaa Facebook masaa 4, lakini kwenye Biblia akifungua ukurasa mmoja tu anaanza kupikicha macho. Akienda kuomba dakika 10 mdomo umejaa mate. Lakini kwenye YouTube, kwenye WhatsApp, midundo ya disco mpaka kwenye nyumba za waliookoka inasikika. Tarabu za kuchanga watu mpaka kwenye nyumba za waliookoka wanaosema wanampenda Yesu zinasikika humo. Kwa Niko na wivu bure, nimeshamchukua. Wale wanaimba kwa malengo, wameiba wake za watu. Wewe unaimba kwa malengo gani? Eh? Umenunua sabufa imtukuze Mungu, weka mahubiri ya mchungaji wako. Kwanza hata mtupendagi. Wewe kwenye WhatsApp yako, wewe kwenye WhatsApp yako profile uliwahi kumweka askofu wako? Semeni kwenye page yako ya WhatsApp, kwenye page yako ya Facebook, uliwahi kumweka mchungaji wako na mke wako? Na mke wake ili wajue una baba, uliwahi? Kwenye profile yako WhatsApp uliwahi kumposti mchungaji wako? Nijue kwamba huyu mtu kweli hayuko na mimi. Nikuta kwenye profile yako Mr. picha yangu na mke wangu ziko pale kwenye profile yako. Subutu. Zabushiri mnaweka, Beniini mnaweka. Nenda wakawachunge, mkiugua wakawaombee, msituletee kiwingu hapa. Tufike kipindi tuambizane ukweli. Kama mimi nakesha na kuombea hunitambui, profile yako unaweka wachungaji wengine. Mimi ninaye raiwa na naumwa mbu na viani, hela unipi, kunijiri unipi, na kwenye profile uniweke. Unaweka wengine. Kwenda zenu huko, msitutishe. Kitabu cha Walawi sura 27 mstari wa 30 mpaka 34.
27:30 ya nchi au kama ni matunda ya nchi ni ya Bwana.
Tena zaka yote ya nini?
Ya
Kama ni mbegu za nchi ama matunda ya nchi ni takatifu kwa nani?
Bwana.
Takatifu kwa nani kanisa? Kule nyuma kule kule, takatifu kwa nani? Muulize jirani yako, ulishawahi kuleta mboga ulipovuna mboga, ulipolima mboga? Ulishaleta mboga kwa Bwana? Mboga. Ehe.
Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya kumi juu yake. Tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitaye chini ya fito, sehemu ya kumi watakuwa ni watakatifu kwa Bwana. Hataangalia kwamba ni mwema au kwamba ni mbaya, wala hatambadili, na kama akibadili na yeyote, ndipo wote wawili, huyo na huyo waliobadiliwa, watakuwa watakatifu, hatakombolewa.
Bwana Yesu asifiwe. Tena zaka yote ya nchi ni takatifu kwa nani? Niwaulize swali. Hivi toka Mungu aliposema usiseme uongo, alishabadilisha akasema semeni uongo? Eh? Mungu aliposema usitamani mke wa jirani yako, alishabadilisha akasema umtamani? Kwa nini mnalazimisha Mungu abadilishe sadaka? Eh? Kwa nini kwenye sadaka mnalazimisha Mungu abadilishe? Mungu kasema hivi, sehemu ya kumi ni nini? Ni takatifu kwa nani? Ili aweke msisitizo, kasema zaka ya nchi ikiwa matunda ambayo zaka ya ng'ombe, kuku, ndege, vyote wa kumi ni mtakatifu kwa nani? Ukitaka kumbadilisha na huyo uliyembadilisha naye wote vyagenda. Wote wanakuwa watakatifu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wote wanakuwa ni sawasawa na mtu anaweka 10,000 kwenye kikapu, eti anaomba wampe 5,000, alafu anaenda kumtolea. Wakisha kupa hiyo 5,000, hii 10,000 umeiweka kwenye kikapu, alafu akakutolea 5,000, unatakiwa urudishe mara mbili ya hiyo iweke huko. Si Biblia inasema hivi, vyote vitakuwa vitakatifu kwa Bwana. Wewe unataka change uje umechange hela. Kikapu cha Bwana ni kitakatifu, madhabahu ya Bwana ni takatifu. Sehemu ya kumi ni takatifu kwa nani? Ukifanya kazi ukapata 100,000, 10,000 ni takatifu kwa nani?
Ukifanya kazi ukapata milioni 1, 100,000 ni takatifu kwa nani? Biblia inasema usile kitu kitakatifu nyumbani mwako, Bwana asije akasimama akapigana na wewe, hautashinda. Baba zangu mlizoko hapa, kaka zangu, mama zangu na wadogo zangu mlizoko hapa, ukipigana na Mungu wewe uko upande wa kushindwa, huwezi kushinda hiyo vita. Usijaribu, don't try to fight against God. Usijaribu kupigana kinyume na Mungu, utashindwa vita. Ninakuambia kwa jina la Yesu, utashindwa vita. Usijaribu, usijaribu, utashindwa hiyo vita. Tuna maskini wengi kanisani wametengenezwa kwa kuiba fungu la kumi. Hata ukiwaombea baraka haziwapati, kwa sababu Mungu anawahesabu ni wezi, wameenda kinyume na maagizo yake, wamefanya ambavyo hataki. Hata uombe mchungaji, mtatua mpaka tuna maasazi ya kufunga. Muulize mke wangu huyu hapa, ameniona nyumbani lini? Nina siku 20 nafunga na kuomba na lala kanisani. Hata leo nimetokea kanisani. Semina yote hii nimehubiri natoka kanisani, nalala kanisani. Kwani mimi sipendi kwenda kukaa na watoto wangu nyumbani? Nina TV linajaa hapo pote. Kwani sikutanii? Sio, kuna mtu alikuja kwangu akasema umehamisha uwanja wote wa mpira. Lakini nina siku 20, nina mke mzuri mweupe. Watoto wangu wanakaribia kwenda wote vyuoni, wiki ijayo wanaenda. Lakini nina siku 20, ningesema hata nikae nao tu, nalala kanisani, naumwa mbu, mwili una upele, nafunga usiku na mchana. Mimi silingani hivi. Mchungaji ananijua. Huu mkanda nimetoboa tundu la tatu sasa, la pili. Nasema kweli mbele za Mungu, huu mkanda niliovaa nimetoboa tundu la pili. Nalala, unalala unaombea Wakristo. Alafu Wakristo wanatoka hapo, ukisema hawakusikilizi, ukiwaelekeza hawafuati, ukifanya nini hawafuati. Wewe unataka nifanyeje? Mungu atakuacha salama? Mungu anayaona machozi ya wachungaji, msiwatese. Wapeni amani, wapeni chakula wale washibe, wafunge siku ya njaa. Wapeni mavazi mazuri wavae, waondolee presha za ada za shule. Jiungamanisha na madhabahu kwa kila njia. Jiungamanishe na mchungaji wako kwa kila njia. Jiungamanishe na kanisa lako kwa kila njia. Hakikisha umejenga msingi mzuri wewe na Mungu wako. Tabia yako iwe wazi mbele za macho ya Bwana. Uwe kiumbe aliyekubaliwa na Mungu. Haleluya. Nani anakumbuka lile andiko langu? Yeye mliokuwa kwenye semina. Nani analikumbuka? Unasema ama? Nataka mkumbuke. Niliwaambia andiko hili la msingi sana. Nani anakumbuka nimpe 10,000? Ukilikumbuka nakupa 10,000. Shika, atakayelikumbuka umpelekee. Usisome kwenye Biblia, uniambie. Wewe usisome kwenye karatasi. Uniambie andiko langu nililowaambia. Ndio tu ukijibu sikubali, umeshika daftari. Leta hela yangu, hamna. Wewe,
Jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa.
Ndio unaniambia kitabu. Umepatia ni lenyewe. Niambie kitabu. Usisome.
Timotheo.
Timotheo wa pili, bado uko sawa, mstari sura, usisome. Shika, umejitahidi. Amejitahidi, haleluya. Timotheo wa pili sura ya pili 15. Jitahidi kujionyesha umekubaliwa na nani? Mtendakazi usiye na sababu ya kutahayari, ukilitumia kwa harari neno la Kristo. Ujitahidi Kujionyesha umekubaliwa na Mungu. Ninapopapenda mambo mawili, ulitumie kwa harari neno la nani? Inaposema utoe zaka utoe, inaposema uje ibada uje, inaposema usiache kukusanyika ukusanyike, inaposema uombe uombe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuja kuombea watu sana leo. Bwana asifiwe. Kabla sijafanya chochote, na watafuta mashujaa wa imani. Mashujaa wa nini? Nataka niwatabirie. Haleluya. Nataka nitabirie mashujaa wa imani. Toa hii madhabahu. Kazi imeisha. Tabariki watu 20,000, 50,000 utaleta kwa ajili ya mchungaji wako. Neno la Mungu haliendi bure, lazima lizae. Haleluya. Neno la Mungu halipotei, na ninataka wale walio na uhakika wataleta. Afadhali wawe wawili, lakini wawe na uhakika wataleta. Haleluya. Bado naendelea kusubiria. Sogea mbele kidogo, sogea mbele kidogo wanangu. Katibu wa kanisa yuko wapi? Panda hapo juu na nyie.